Timu ni jambo moja, kushinda ni jambo lingine, kusuluhu ni jambo lingine. Ila tunachokilalamika sisi viongozi wetu mamluki, kama kuna mdudu mtu, kama kuna kirusi chochote wakitoe mapema. Sisi mashabiki tuna moyo, tunavumilia, tunasupport timu kila anapoenda vizuri tu. Na timu yoyote duniani bila mashabiki haiwezi kuwa timu. Endapo utakapovunja imani ya mashabiki, hawawezi kuongeza ile timu, hata GSM mwenyewe ataondoka. Huyo GSM wamezifuata Yanga na Simba kwa sababu zina mashabiki. Mashabiki ndio tunaingiza kipato pale. Haiwezekani refari anachezesha mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tunafungwa. Viongozi wamekaa kimya wa Yanga. Sisi tunalalamikia marefari, tunawaona, na huyo huyo refari mmoja tunamjua anapokaa, yule nani?
Alafu Simba kwa nini
Huyu risasi ana Kambagala. Kemisa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyo huyo mmoja. Tunaomba waangalie, kitanuka, kitanuka, tunavumilia.
Takiwasha.
Uzalendo una mwanzo una mwisho. Hamna mshabiki yoyote yule wa Yanga anayelipiwa kiingilio hapa. Watu wanatumia hela zao. Hakuna mshabiki yoyote wa Yanga anayelipiwa hela kwenda Kagera, Bukoba. Ni hela za wanachama wenyewe, wanasupport timu zao kwa mapenzi. Tunataka timu ifungwe kihalali, sio kipumbavu pumbavu. Wakae makini waangalie, wataibomoa Yanga. Ile kamati walobomoa ya Mwenye Zahera ile, wametubomolea timu kwenye ile kamati walobomoa. Wangemtoa Mwenye Zahera wakaiacha ile timu, ile kamati, tungejua tunajenga. Unabomoa kila baada ya mwezi, mwezi mmoja na nusu unavunja kamati. Kuna nini kinachotakiwa? Na hatutangaziwe sisi. Hawaitwi wajumbe wa matawi kuambiwa chochote kinachoendelea ndani ya klabu, wanajichukulia maamuzi. Kuna nini? Klabu ndo mwenyekiti wa klabu ndo rais wa klabu, sawa? Lawama zote zinaenda kwake yeye. Yeye ndo anayejua wajumbe wake, ndo anajua wenye viti wake ndani ya Yanga. Akae makini, aangalie timu. Anasemwa ni Yanga, ni Simba. Anasemwa semwa ni Simba. Sitaki kuliamini hilo. Ila kwa vitendo vinavyotokea tutaenda kuaminishwa hivyo mbele ya safari. Na moto wa Yanga kiwaka waga azimwi.
Sisi kama wanachama na mashabiki tunakuwa tuna wasiwasi na kaimu mwenyekiti aliyokuwepo amepita Boniface Mkwasa. Sisi kama mashabiki tukipendekeza aondoke kabisa pale katika benchi la ufundi.
Kuhusu timu yangu Yanga kwanza, hii Yanga hii kwanza, Mkwasa inabidi kama kwenye benchi arudi. Yaani Mkwasa kama aondoke, yaani kwanza benchi la ufundi alifanye vizuri. Kwa sababu timu imesajili. Haiwezekani timu imesajili wachezaji 6 wote watoke, alafu timu imekuja wachezaji wengine ama ndio linafanyika. Timu haimove, timu haiendi hata kidogo. Mwenyekiti anatuzingua. Atuachie timu yetu mwenyekiti.
Kingine ni marefa. Marefa mimi nisema ukweli. Huyu Hansi Mubena, kuna Hansi Mubena, kuna Bakari Mtulo. Ni moja kati ya marefa ambao siku zote anapocheza mechi za Yanga lazima kujitokeze utota. Ni marefa gani TFF kila siku anatupangia? Hamna marefa wengine. Brother, sikufichi. Yanga sasa hivi sijui ana mechi ngapi, lakini angalia marefa ambao wamecheza zile mechi. Ni marefa wale wale wanaojirudia siku zote. Kwa nini? Refa angalia kosa dogo aendane na linesman wake. Linesman wa pembeni anaonyesha sasa Paulo. Refa anawaambia bwana hii anatoa kadi nyekundu. Ni kwa nini? Ni vitu vingine tunataka tujue.
Mwenyekiti
TFF angalieni marefa mnaotupangia.
Hali iliyopo sasa hivi sasa sawa. Tumeshaamua wenyewe mashabiki kuja kucheza mpira sasa. Unaona sasa hivi mpira wa watoto wameshaushindwa. Tunakuja mechi ijayo tunacheza sisi wenyewe. Mwanangu anacheza namba ngapi? Mimi nacheza namba 7. Anacheza mwanangu. Sababu tusiona sasa hivi utoto, wanatufanyia utoto wachezaji. Umeona? Viongozi wa TFF tumeona mchezo mnaocheza. Mchezo mnaocheza sasa hivi kutupongeza sisi wachezaji, mashabiki wa Yanga kututatiza.
Mshindomsolla, unafanya nini? Toka. Kama huwezi kwenda kuongea TFF kule, kwenda kulia kule, una uongozi gani? Toka, hatukutaki.